Hili daraja lililojengwa kwanza limejengwa kwa muda, hata pamoja na kuongezewa muda, lakini wote tunajua wameanza wakati mvua ndio zinaanza. Sema wameanza mwezi wa 10, 11, 12. Wamelijenga wakati wa masika. Maana yake ubora wa daraja hili umeangaliwa na kuendana na mazingira ya idadi ya mvua ya maji yanayopita hapo. Hongereni sana TARURA. Miundombinu yetu ikijengwa wakati mvua inanyesha inasaidia sana kuwa na ubora unaoendana na mazingira yetu. Hongereni. Lakini limeisha kwa muda ambao unaridhisha pia. Miezi 5 changamoto imeisha, wananchi wanaanza kulitumia, maisha yao yanawanyokea. Ndio miradi tunayotaka. Sio mradi mnakuja mnapewa bilioni 1 mnapeleka kwenye miradi 40, mnapeleka milioni 20 20. Hiyo zama imepita. Tunataka pesa zielekezwe kwenye mradi unaokwenda kukamilika kwa 100%. Na sio fedha zitolewe kidogo kidogo ziende zikafanye vitu kidogo kidogo, tija yake haionekani. Hayo ndio mambo tunayotaka.
Kwa kweli tunawashukuruni sana umoja wote ambao umekusanyika kutuunganisha katika daraja hili. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuweza kutuwezesha daraja. Kwa kweli akina mama tulikuwa tunapata shida sana katika hali ya kujifungua. Maana mama mjamzito anaweza kushika uchungu saa yoyote, lakini wakati wa kupelekwa hospitalini unakuta mto umeshajaa. Lakini kwa sasa hivi yani tunarudisha shukrani za dhati kwa rais wetu kwa kutuwezesha barabara. Sasa hivi limeshakuwa kamili, hata saa yoyote ukipata tatizo yani unaweza kupata huduma kwa haraka.
Kipindi cha daraja halijajengwa hili tulikuwa tunahangaika sana, kwa sababu kwanza ukiwa na mgonjwa unapotaka kwenda labda government mkoani Shinyanga, tulikuwa tunapata shida kumpitisha mgonjwa kwa sababu maji unakuta yamejaa. Na sasa hivi tumepata faraja kubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe hapa na viongozi wangu wa chama na serikali ya kijiji na kata nzima na wilaya, tumeshukuru mno kwa sababu sasa hivi tuna uhuru wa kupita masaa yote hapa, hata kama ukiwa na shida unapita bila shida.
Ujenzi wa daraja la Ipeja Itilima lenye urefu wa mita 32.2 na upana wa mita 7.1 uliopo katika kata ya Itilima kijiji cha Ipeja wilaya ya Kishapu umetekelezwa na kusimamiwa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini Tanzania TARURA wilaya ya Kishapu katika mkoa wa Shinyanga kwa kutumia fedha za miradi ya maendeleo, fedha ambazo zimetokana na tozo ya mafuta ya petroli na dizeli kwa gharama ya shilingi milioni 486, 485 na 170 kati ya milioni 500 zilizokisiwa kutumika katika ujenzi wa daraja hili. Mkandarasi akiwa ni kampuni ya Jonta Investment ya mkoani Shinyanga. Mradi huu wa daraja unajumuisha pia kazi ya ujenzi wa barabara ya kuingilia darajani yenye urefu wa kilomita 1 na upana wa mita 6.5 kwa kiwango cha changarawe ambayo tayari imeshajengwa na kukamilika. Ujenzi wa makalavati mawili ambayo nayo tayari yameshajengwa na kukamilika, na ujenzi wa kazi za kulilinda daraja ambayo tunaita protection works pamoja na kufungua mto, kazi ambazo nazo zimeshafanyika na kukamilika.